Karibu sana katika sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed, anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 33 tulisha pale ambapo baada ya mimi kuwa nakagua katika bahasha za Dani, nilifanikiwa kuiona ile picha ambayo pia nimeshawahi kuiona kwa Kidema. Je, nini kitaendelea na Dani alikuwa ni nani? Kumbuka kwamba ni moja kati ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 34. We mwanamke wewe, unakagua nini kwenye bahasha zangu? Ilikuwa ni sauti ya Dani ambaye aliingia na kushtukiza mle chumbani. Aliingia tu kwa kushtukiza mle chumbani. Aliingia kwa kushtukiza sana mle chumbani. Nikajikuta nikijikanyaga kanyaga huku mikononi nikiwa nimeshika ile picha. Nilishindwa kabisa hata jibu la kumpa, nikabaki tu kimya. Nilishindwa hata jibu. Nilishindwa kabisa hata jibu la kumpa. Hawa nakuuliza, umepata wapi ujasiri wa kukagua vitu vyangu? Hivi wewe mwanamke umetumwa kuniangamiza au unataka nife kwa kuhisi utapata ulisi hapa? Umeboronga mama, umeboronga na kuambia. Na hivi hapa umeshindwa na utapata tabu sana. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu mno. Alikuwa anazungumza Dani. Alikuwa anazungumza kwa sauti kubwa huku akiwa anazunguka zunguka chumbani. Lakini mume wangu Dani, huu sio wakati wa kutamkia na maneno mabaya kama hayo. Tambua mimi ni binadamu tena nayestahili kuheshimiwa tena kama mke wa mtu. Tambua hivyo Dani. Tambua mimi pia nahitaji heshima. Na kiukweli kama kuna kosa ambalo mimi nimekukosea, basi naomba niambie tu ili nijue. Naomba niambie nijue, nikuombe msamaha. Nilizungumza kwa majonzi sana. Nilizungumza vile. Niliweza kuzungumza kwa majonzi sana. Alikaa tu kimya huku akiniangalia kwa dharau. Japo hapo akaanza kucheka. Alikaa tu kimya akiniangalia kwa dharau, lakini pia akaanza kucheka. Yaani wewe ni mwanamke wa ajabu sana na unanifanya nicheke bila kupenda. Eti unasema unastahili kuheshimiwa? Unataka heshima gani wakati tayari nishakupachika mimba na muda sio mrefu atakuita meneja kwa kuwa utakuwa na kitambi. Alizidi kuzungumza maneno ambayo yaliniumiza sana moyoni. Nilizidi kuongea maneno ambayo yalikuwa yananikwaza sana katika moyo wangu. Nilibaki natoa tu machozi. Nilifikiria mbali sana, nikahisi huenda ilikuwa na lengo la kunipachika tu mimba na sio kwamba alikuwa ananipenda. Nilifikiria kwamba huenda ile ndio ilikuwa nia yake, kwamba nipachike tu mimba lakini hakuwa ananipenda. Jambo kweli niliamini kwamba sisi wanawake ni viumbe dhaifu mno. Yaani mtu unamvulia nguo zote, unampatia kila kitu anachotaka, lakini matokeo yake yanakudhalilisha kama Dani alivyojisifu kwamba amenipa heshima kwani naitwa meneja. Kiukweli ilikuwa ni dharau kubwa sana kwangu. Ilikuwa ni dharau. Ilikuwa ni dharau kubwa sana kwangu. Nilizidi kulia sana huku nikiwa namkumbuka sana marehemu baba yangu pamoja na mama yangu, bila kuwasahau wadogo zangu. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nalia sana nikiwakumbuka wazazi wangu, lakini pia wadogo zangu. Nilikuwa nawakumbuka sana. Nilimkumbuka sana pia marehemu mwanangu ambaye aliuawa na mume wangu Kideba. Wote nilikuwa nawakumbuka. Wote nilikuwa nawakumbuka muda ule. Dani alitoka chumbani na kuniacha peke yangu nikiwa natokwa na machozi. Na siku ile nilishinda na huzuni sana. Nilipofika mchana walikuja marafiki zangu kunichukua ili tuende kwenye kikundi. Nikajaribu sana kukataa, lakini wakanibembeleza sana na tukaondoka. Nilijaribu sana kukataa kwamba mimi siku ile sikuwa sawa, lakini wakanibembeleza sana na kisha tukaondoka. Leo mimi mume wangu kaniambia kwamba eti anataka kuoa mke wa pili. Ilikuwa ni maneno ya rafiki yangu mmoja niliyependa kumuita Mama Pacha kwa sababu alikuwa na mapacha wanne. Alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anazungumza vile rafiki yangu kwamba mumewe kasema anataka aoe mke wa pili. Mama Pacha, anatafuta nini tena huyo mume wako wakati wewe umemzalia watoto wote hao? Aliuliza rafiki yangu mwingine aliyekuwa anaitwa Mama Juma. Mama Juma hata sijui yani. Tumekaa wiki nzima ndani ya tuzungumze. Yani haachi pesa ya matumizi, anarudi usiku na jana karudi na doti ya kitenge. Nikaishi kaniletea zawadi, lakini nashangaa eti anasema kwamba nataka kuoa mke mwingine na ndio mwenye hicho kitenge.
Mama Pacha, afadhali ya kwako. Mwenzako nilimchukua mtoto wa kakaangu marehemu na kuanza kuishi naye. Nilimchukua huyo mtoto akiwa na miaka 2. Tumemlea mpaka sasa hivi ana miaka 20. Sasa jana, yani huwezi kuamini kabisa, mimi nimeondoka na kwenda sokoni. Mara nikaliona gari la mume wangu limepaki karibu na ile gesti ya Maria. Ghafla nikasimama, namuona mume wangu yani akiwa na huyo anti yangu na amemshika mabegani. Aisee, niliumia sana tena sana. Nikafika nyumbani na kumbe huyo mtoto na ujauzito wa miezi 3 na ujauzito wa mume wangu. Japo nilipo nimechanganyikiwa kabisa, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kabisa. Yaani mume wangu amediriki kutembea na mtoto wa kaka yangu mimi, ni mtoto wa kaka yangu kabisa. Nimechanganyikiwa. Walikuwa wanazungumza na nikaona ni afadhali hata ya kwangu. Nikaona hata afadhali ya kwangu. Pole sana Mama Juma, alizungumza Mama Pacha, nami nikampa pole pia. Afadhali kabisa huyu shoga yetu jamani, wanapendana sana na mume wake. Mama Pacha alizungumza kuniambia mimi. Mama Pacha alizungumza kuniambia mimi na hakujua kabisa siri ambayo nilikuwa nayo moyoni. Hakujua kabisa nini ambacho kilikuwa kinanisibu moyoni katika ndoa yangu. Ila kweli hawa unapendwa sana na Dani. Jani juzi tu nimewaona mkitoka mjini, sijui mlikuwa mnafanya shopping, alizungumza Mama Juma. Ni kweli. Ni kweli. Namshukuru sana Mungu. Mimi naishi vizuri sana na mume wangu. Ilibidi tu nizungumze vile uongo kwa kujipa moyo. Nilizungumza tu uongo. Ilibidi tu nizungumze uongo kujipa moyo. Tulifika kwenye kile kikundi na baada ya kumaliza shughuli zetu kila mmoja alirejea nyumbani kwake. Nilifika nyumbani na kisha nikaanza kuandaa chakula cha jioni. Nilikuwa na huzuni sana ile siku huku nikishindwa kabisa kujua kwamba Dani na Kidema walikuwa na uhusiano gani. Nilikuwa nashindwa kabisa kujua. Nilikuwa nashindwa. Nilikuwa nashindwa kujua kabisa Dani na Kidema wana mahusiano gani. Nilichukua simu yangu na kisha kumpigia Amina ili nimjulishe kuhusu Dani, lakini kila nilipokuwa nampigia hakuwa anapatikana kabisa, ilikuwa hapatikani. Kila nilipokuwa nampigia Amina alikuwa hapatikani. Na baada ya kuandaa chakula nilikula na kisha nikawa namsubiria Dani hadi naingia chumbani kulala. Alikuwa hajaweza kabisa kufika na nikaamua kulala baada ya kupata usingizi. Niliweza kumsubiria sana Dani, lakini mpaka usiku naingia kulala alikuwa hajafika. Nikaamua kulala tu. Ni siku nyingine tena na makucha yake. Majonzi kwangu yalikuwa ni sehemu ya maisha. Sikuwa na jinsi ya kukubaliana nayo, huku nikiamini kwamba kuna siku majaribu yote yanayonikabili yatapita. Nilikuwa naamini vile. Nilikuwa naamini kuna siku majaribu yote yanayonikabili yatapita. Mpaka kuna kucha asubuhi sikuwa nimeweza kabisa kumuona Dani. Nikafanya usafi na ndipo nikaamua kwenda mjini nikiwa na nia ya kufanya matembezi tu. Nilienda tu mjini kwa nia ya kutembea. Nilipanda gari hadi nikafika. Niliingia sokoni na kisha kuanza kununua nguo, kwa sababu kama mama mjamzito ilikuwa natakiwa niwe na nguo za kutosha. Niliingia kununua nguo. Niliingia kwenye duka la nguo na kisha kuanza kuchagua, na nikiwa nachagua mara nikamuona Kidema. Moyo wangu kashtuka sana. Ulishtuka moyo wangu. Moyo wangu kashtuka baada ya kumuona Kidema wakati nilipochagua nguo. Nikajaribu kujificha kidogo ili asinione. Kidema alikuwa na mwanamke, na yule mwanamke nikamtazama vizuri na hatimaye nikamtambua. Niliweza kumtambua yule mwanamke ambaye alikuwa naye. Alikuwa ni mwanamke yule ambaye mwanzoni aliniokoa kwa sumu ambayo Kidema alikuwa ameniwekea kule hospitali. Ni mwanamke yule yule ambaye aliniambia kwamba Kidema anataka kuniua mimi pamoja na familia yangu, na hata yeye ndiye aliyehusika na kifo cha baba yangu. Nilikuwa ni yule mwanamke. Nilikuwa ni yule mwanamke ndiye nilimuona na Kidema mle. Mwanzoni nilimchukia sana, lakini kwa jinsi alivyoniokoa na sumu ile ndipo nikamuona wa maana kwangu, na muda huo nikamuona akiwa na Kidema. Nilimuona pale. Je, nilimuona akiwa na Kidema pale katika duka la nguo. Kumbukumbu zangu zikanipeleka hadi ile siku ambayo Kidema niliweza kumuona hospitali na kisha akapotea. Nikaikumbuka vyema sura ya mwanamke yule aliyekuwa naye, na ndipo nikaridhika kwamba alikuwa ni yule yule mwanamke ambaye nilikuwa nimemuona siku ile. Alikuwa ni yule yule. Nilikuwa ni yule yule pia mwanamke aliingia naye hospitali siku ile. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Sidhani kabisa kama walikuwa mke na mume, lakini ukaribu wao ulianza kunipa wasiwasi. Ukaribu wao ukaanza kunipa wasiwasi. Kidema akaripia kaunta na wakaondoka, na muda ule mimi nikashindwa kabisa hata kuendelea kuchagua nguo. Nikashindwa kabisa.
Nilishindwa kabisa hata kuendelea kuchagua nguo. Nililipa zile nilizokuwa nimechagua na kisha kuanza kuwafuata. Nikiwa natoka nje nikawaona wakiingia kwenye gari. Walikuwa wanaingia kwenye gari. Niliwaona wanaingia kwenye gari baada ya kutoka nje. Ina maana Kidema siku hizi ana gari? Niliweza kujiuliza mwenyewe. Niliweza kujiuliza maswali mwenyewe. Gari lao likaondoka huko mimi nikiwa nimejificha. Nilihitaji sana kujua wapi walikuwa wanaishi. Nikamchukua mtu wa pikipiki na kisha kumwambia kwamba ifuate ile gari. Nilipanda ile bodaboda tukawa tunaifuatilia mpaka pale ambapo liliingia kwenye geti kubwa na ndani yake mlikuwa na nyumba nzuri ya kisasa. Lile gari liliingia kwenye geti. Sikutaka kushuka kabisa pale wakati gari ile imechepuka. Nikamwambia tu bodaboda endelee na safari. Nikamwambia tu, we kijana yule ambaye nilisema mfuate unamjua? Nilimuuliza yule kijana. Da, namjua ndio. Anaitwa nani? Anaitwa Mheshimiwa Masi. Kwani yeye ni mheshimiwa? Ina maana dada hujui kwamba yule ni mheshimiwa au wewe ni mgeni hapa? Si ndio mkuu wa wilaya yule? Nilijikuta nikiishiwa nguvu kabisa huku nikiwa nimeanguka chini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 35 ndani ya Najuta Kuolewa.